Mzuri, Mungu wa mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Eliya, ninakuhimidi, ninakutukuza kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Wewe ni jana, leo na hata milele, ni Mungu unaishi na kutawala. Baba, tazama watoto wako tumejizurisha mbele zako kama jinsi tulivyo, e Mfalme. Damu yako yenye nguvu na uwezo ikatende kazi sasa hii siku ya leo tena, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amina.
Amen.
Mgeukie jirani yako msalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Ni siku nyingine tena ya unabii namba 8. Unabii namba 8.
Ndio.
Unabii namba 8.
Yes.
Shika daftari lako uandike kwa makini kabisa.
Ndio.
Mengi ambayo tumeyasema yametokea na anazidi kutokea. Ya 2023 yametimia yote, ya 2024 yameanza kutimia.
Yes. Ndio. Amen.
Maana ni mwisho wa mwaka sasa.
Ndio.
Tunasema yeye Mungu anatangazaga mwanzo kabla ya mwisho. Unabii namba 8. Kama tusipoomba kwa kumaanisha, matatizo makubwa matatu yatachanganya watu wengi sana. Narudia tena, kama tusipoomba kwa kumaanisha, matatizo makubwa matatu yatachanganya watu wengi sana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kama tusipoomba, matatizo makubwa matatu yatachanganya watu wengi sana.
Ndio. Ndio. Yes.
Tatizo namba 1,
Ndio.
ndoa.
Yes.
Ndoa nyingi zitachanganya watu.
Ndio.
Tatizo namba 2, afya.
Ndio. Yes.
Afya za wengi zitawachanganya hadi wao wenyewe.
Ndio.
Unaweza ukaenda kuna hospitali fulani ukaambiwa una ugonjwa, ukaenda hospitali nyingine ukaambiwa una ugonjwa.
Ndio.
Ukanywa kila dawa lakini ugonjwa hauishi.
Yes.
Tatizo namba 3 ni uchumi.
Ndio.
Uchumi, napozungumzia uchumi namaanisha biashara, kazi.
Yes. Ndio.
Uchumi, nikitaja uchumi namaanisha uchumi wa mtu mmoja mpaka uchumi wa taifa na mataifa.
Ndio.
Na huu unabii si unabii tu wa taifa la nchi ya Tanzania, ni uchumi wa dunia, ni unabii wa dunia nzima.
Yes. Amen.
Yaani haya mambo ni mambo ya dunia nzima.
Ndio.
Hili neno ni neno la dunia nzima.
Yes.
Ndio maana nimesimama
Ndio.
na sio kana kwamba nimesimama kimya kimya kwa kujificha.
Yes.
Tuko live kwenye TV hapo. Maanake kila atakayeona lazima aingie kwenye maombi.
Ndio. Amen.
Asipoomba haya mambo matatu lazima atatokea.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utulivu kwa watoto.
Ndio.
Nitasoma kitabu cha Mathayo sura 19.
Yes. Ndio.
Mathayo sura 19
Yes.
mstari tanzia wa pili,
Amen.
mstari tanzia wa pili mpaka 12.
Yes.
Makutano mengi wakamfuata akawaponya huko. Yaani makutano alimfuata Bwana Yesu akawaponya.
Ndio.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye amwachaye? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wakamwambia, jinsi gani Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akamwambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami ninawaambia ninyi, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoaye yule aliyeachwa anazini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa ni hivi, haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Haleluya. Hii ni habari ya ndoa iliongelewa hapo na Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake, lakini mjadala uliletwa na Wafarisayo walipokuwa wakimjaribu.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Wao walimjaribu kwamba mtu atakayemwacha mke wake au mtu atakayemwacha mume wake, je, anaruhusiwa kumpa hati ya talaka?
Ndio. Yes.
Watu wengi utaona wanatoa talaka, watu wengi utaona wanaacha wake zao, lakini tangu mwanzo ilikuwa hivyo.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa sasa serikali, ukipeleka kesi ya ndoa, serikali yenyewe icheleweshi.
Ndio. Ndio. Amen.
Ni kweli ndoa inaheshimiwa na watu wote, lakini kwa sasa nilikuwa naongea na mwanasheria mmoja ananiambia kwa sasa hivi serikali yenyewe imeshachoka kesi za ndoa, maana zimekuwa nyingi sana.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza kushangaa ndoa imeenda leo, kesho kandoa watu wameachana na talaka wamepewa.
Ndio.
Lakini hiyo ni serikali. Ndio maana ndoa inafungwa makanisani, serikali ndio inatoa kauli ya mwisho, hati ya talaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini kwa Wakristo sio hivyo. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Utaona hizi tunaishi nyakati za mwisho, tunatimiza nabii zilizonenwa na kina Isaya kwamba mume mmoja kwa wanawake 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kujiuliza swali, inakuwaje Hosea anaambiwa kaoe mwanamke kahaba? Hosea anaambiwa kaoe mwanamke wa rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo ya ndoa leo yamekuwa akiwachanganya hadi wachungaji, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini, ndoa zao ni shida.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndoa zao hazina amani.
Amen.
Kwa sisi kama tusipoomba.
Yes.
Sasa unaenda kwa mtu ambaye ndoa imemshinda, wewe anakusaidiaje ukimpelekea ndoa yako? Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hadi wewe ndoa yake imemshinda, alafu unampelekea hadi balozi wa nyumba kumi, ndoa yake imemshinda, alafu unampelekea ndoa yako akaitengeneza, ataiweza?
Amen. Yes. Hapana.
Kwa hiyo mambo hayo yatachanganya watu sana.
Ndio.
Amina.
Amen.
Ndoa ni ya watu wawili, akiingia watatu hakuna ndoa tena.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ndio maana Mungu anasema ndoa inaheshimiwa na watu wote.
Ndio.
Lakini hili neno limekuja kwa sababu maalum, wapo waombaji. Mungu anajua akilituma neno lake waombaji wataomba. Kwa hiyo ukiomba ndoa yako itakuwa ina amani, lakini kama usipoomba ndoa yako haitakuwa na amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Kwa upande wa afya na kwa upande wa uchumi,
Yes. Amen.
tasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 itaanzia mstari wa 16.
Ndio.
Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Utaona iliandikwa haya, lakini sasa anatumia kizazi hiki cha mwisho, nyakati hizi za mwisho.
Yes. Ndio.
Kwa nini anatumia? Kumbuka kizazi hiki kiliwekwa akiba kwa ajili ya moto, na Mungu anazifanya kazi zake, si kana kwamba ameacha kufanya kazi zake.
Yes.
Yeye amesema ili mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tanzia mstari wa 16, unisikilize kwa makini marefu. Tanzia 16 nitakwenda mpaka 68. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na Shambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Utaaniwa uingiapo, utaaniwa na utokapo. Bwana atakupelekea laana na mashaka na kukukemea katika yote uyatiayo mkono wako. Haleluya. Hapa nasema kwa habari ya afya na kwa habari ya uchumi.
Ndio. Yes.
Kwa nini utalaaniwa? Kumbuka, kama tusipoomba hizi laana zipo tayari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli watu wengi wamezoea kutabiriwa mambo mazuri, lakini kwa unabii huu, ndugu, ingia magotini, ingia maombi.
Ndio. Yes. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunajua kabisa Lazaro alifufuliwa. Je, mpaka leo yupo anaishi?
Hapana.
Hayupo.
Ndio.
Anaishi mmoja tu, Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana alikufa na akafufuka.
Yes.
Bwana atakupelekea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayoyatia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa kuwa ule uovu wa matendo yako. Haleluya. Upo tayari kuomba kwa ajili ya ndugu zako?
Amen.
Upo tayari kuomba?
Amina.
Hii sio habari ya dini wala habari ya dhehebu.
Yes.
Wewe unanitazama, unanisikiliza, kwenye bara lolote ulipo, kwenye nchi yoyote ulipo, lazima uingie maombi.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haijalishi dini yako, haijalishi dhehebu lako.
Amen. Amina.
Kuomba ni jukumu la kwetu. Yesu anasema ombeni bila kukoma.
Yes. Ndio.
Jukumu la kuomba ni la kwetu sisi sote.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inamisha kichwa chako uombe. Inamisha kichwa chako, anza kuomba. Anza kuomba toba na rehema. Anza kuomba toba na msamaha. Anza kuomba toba. Baba mzuri, ninaomba rehema na msamaha.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, ninakuja mbele zako tena Baba, ninaomba toba, ni wewe peke yako Yesu Kristo.
Ninaomba rehema e Bwana. Ninaomba rehema e Bwana. Ninaomba rehema e Bwana. Ninaomba rehema e Bwana. Ninaomba msamaha e Bwana, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya wanandoa, kwa ajili ya watu wangu.
Ninaomba toba kwa ajili ya ndugu zangu, ninaomba toba kwa ajili ya mataifa, ninaomba toba kwa ajili yangu Baba, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, ninaomba unisamehe Baba, ninaomba unitakase Baba, ninaomba Yesu Kristo unitakase, ni wewe peke yako Yesu Kristo, unisafishe kwa damu yako yenye uweza, damu yako yenye mamlaka, damu yako inamwagika pale msalabani, damu ya Yesu Kristo.
Ninaomba rehema e Bwana. Kama jinsi Danieli alivyoingia kuomba toba, nami ninaomba rehema e Bwana. Ninaomba rehema e Mungu. Siku ya leo ninaomba toba e Bwana. Ninaomba unisamehe, ninaomba unihurumie, ninaomba unisafishe, ninaomba unitakase kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye uweza. Tusafishe Yesu Kristo, tuoshe Yesu Kristo, maana bila wewe sisi hatu jambo lolote. Tusafishe Yesu Kristo, tusafishe Mtakatifu wa Israeli, tutakase Bwana, tutakase mwenye nguvu, tutakase mwenye uweza, tutakase Bwana kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye uweza.
Baba, ninakuja mbele zako, nisipokuja kwako Baba, twende kwa nani Yesu? Tunakuja mbele zako, utusafishe, ututakase, utuoshe kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye uweza, kwa damu yako yenye mamlaka, damu yako Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Ee Mungu wa Eliya, tusafishe Bwana, tusafishe Mtakatifu wa Israeli, tuoshe Mfalme mkuu, tuoshe Baba yangu kwa damu yako Bwana, kwa damu yako Mungu, kwa damu yako mwenye nguvu. Ee Baba, ninaomba rehema, ee Bwana, ninaomba rehema, ee Bwana, ninaomba msamaha, ee Bwana, ninaomba msamaha kwa ajili ya taifa hili Bwana, ninaomba rehema e Bwana, kwa ajili ya bara la Afrika, ninaomba rehema e Bwana.
Baba nisafishe, Baba unioshe, Baba nisafishe, unitakase Baba, unitakase Baba, unitakase Tanzania, utakase mkoa, utakase kitongoji, utakase Baba, usimame peke yako, Mungu mwenye nguvu, Mungu Baba, utusafishe, ututakase, utuoshe, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Yesu Kristo, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako unayeweza.
Mungu tazama, sisi ni wanyonge, Mungu tazama, sisi ni wanyonge, hatuwezi chochote Bwana, tunaomba tusamehe, tunaomba turehemu, tunaomba tusafishe, tunaomba tutakase, tunaomba tuoshe. Mungu wa Eliya, usimame Bwana kwa ajili ya rehema zako. Wewe Mungu umesema katika neno lako, haya njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zetu zitakapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakapokuwa nyekundu.
Peke yako tunaomba tusafishe, tunaomba tutakase, Mungu mwenye nguvu, utusafishe.
Isaya 1 mstari wa 18. Haya njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zitakuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Tasoma kitabu cha Zaburi 51. Tasoma Zaburi 51 mstari wa kwanza. Zaburi 51 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 17.
Ee Mungu, nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana mimi nimejua makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe julikane kuwa na haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama mpendezo na kweli iliyo moyoni, na utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe nami nitakuwa safi, unioshe kwa hisopo nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyoponda ifurahi. Ustiri uso wako usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu wa Eliya, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu wa wokovu wangu, Mungu wa Eliya, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Bwana wangu Yesu Kristo, uifumbue midomo yangu na kinywa changu tazinena sifa zako. Maana upendezi na dhabihu au ningeitoa, wala si sadaka kuteketeza. Dhabihu zako, dhabihu za Mungu wa Eliya ni roho iliyovunjika na moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu wa Eliya, hautaudharau. Haleluya. Inua kichwa chako sasa. Tuendelea kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Yes.
Nimeanzia mstari wa 16, sasa nimefika mstari wa 20.
Ndio.
Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote uyatiayo mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioyaacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa ari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi yako chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, iwe vumbi na mchanga. Itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Utatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nao utatupwa huko na huko katika falme zote duniani. Na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa mwituni. Pasiwe na mtu wa kukufukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri, kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo upate kupona. Bwana atakupiga kwa wazimu, yani kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii Bwana atakupiga kwa wazimu, manake mambo matatu yatachanganya watu, ndio kuchanganyikiwa kwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunahitajika sana kutulia mbele za Bwana. Hiki sio kipindi cha kutangatanga, hiki sio kipindi cha kuwa kukosa msimamo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipindi cha kutulia mbele za Bwana ili Mungu aliyeziumba mbingu na nchi asimame kwa sababu ya kusudi lake aliloliweka kwenye maisha yetu.
Amen. Yes.
Kumbuka wiki iliyopita tulisoma somo linalosema kwamba kusudi la Mungu halizuiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu. Anamaanisha kwa upofu, maana yake hautaona kitu cha kufanya ili ufanikiwe, maana kile utakachokifanya kitaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini Mungu ukiona amelituma neno lake, lengo hilo neno sio kukuumiza, hilo neno ni kukusaidia kwamba ukumbuke ni wapi ulipoanguka ili utubu urudi kwa Bwana, naye Bwana atakusamehe.
Ndio. Yes.
Mungu yeye ni mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatupenda, ndio maana ametupa neno lake.
Yes.
Neno hili si zuri kama wengi walivyozoea, pokea amani, amina.
Ndio.
Sasa unaambiwa upokee majipu, upokee kifua kikuu. Wewe unafikiria hapo kibinadamu? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mimi ninajijua kinywa changu, nikizungumzaga neno lazima litokee. Kwa kama tusipoomba haya mambo yatakuja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jukumu la kuomba ni la kwetu sisi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huu ni mpango wa kuzimu ambao wameuandaa ili kufanya uharibifu huu.
Yes. Ndio.
Lakini sisi ambao tunamsogelea Mungu kwa njia ya kufunga, kwa njia ya kuomba, kwa njia ya kusali, Mungu hata hawezi kufanya jambo bila kuwajulisha watumishi wake.
Ndio. Yes.
Unaweza kujiuliza swali, mbona anafanya kuzimu afu mtu wa Mungu anasema kwamba ni Mungu amefanya? Utaona, tunajua kabisa shetani ndiye aliyemwadhibu Ayubu, lakini Mungu ndiye aliyeruhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndiye aliyefanyaje?
Hallelujah.
Aliyefanyaje?
Hallelujah.
Aliyeruhusu. Kwa kuna vitu vingine Mungu mwenyewe anaviruhusu.
Ndio. Yes.
Sasa Mungu ndiye ameruhusu, unaanza kukemea.
Ndio.
Unaomba maombi gani hapo? Na Mungu mwenyewe ndiye ameruhusu. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa upumbuazi wa moyoni. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama apapasavyo kipofu gizani, wala wala hufanikiwi katika njia zako, nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara. Yaani nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara. Yaani kile utakachokipata kinatekwa nyara.
Yes.
Unadhulumiwa, unafanya kazi unadhulumiwa. Kwa nini umeacha kuomba?
Ndio.
Lengo la Mungu urudi kwenye maombi.
Amen.
Waombaji, rudi kwenye maombi.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Ninajua neno hili linakuumiza, neno hili linakuhuzunisha, lakini Mungu analituma neno lake ili apate kututoa katika maangamizo.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 30.
Ndio.
Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Usaliti kwenye ndoa.
Ndio.
Halo, halo, halo.
Amen. Amina. Amen.
Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae. Ni neno zuri.
Je. Hapana.
Eti neno zuri.
Hapana.
Umehangaika kutafuta matofali, uwanja, fundi, alafu unajenga, alafu uikae hiyo nyumba.
Ndio. Yes.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Lazima tuombe.
Ndio.
Kuomba ni jukumu letu wana utakaso.
Yes.
Wana wa Mungu Eliya, lazima tuombe.
Ndio.
Duniani kote lazima tuombe.
Amen.
Lazima tuingie maombi. Hii sio habari ya udini wala habari ya udhehebu.
Amina.
Hii ni habari ya Mungu na sisi, mahusiano yetu binafsi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Utaposa mke na mume mwingine atalala naye, na utajenga nyumba usikae. Utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ng'ombe wako watachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo zako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Maanake katika mambo yote lazima aje mtu. Ndio maana mimi kizazi hiki Mungu amenileta kuwa mtu kwako kwa ajili ya kukusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kila kizazi Mungu akainua mtu.
Amen. Ndio.
Na yule mtu sio unafikiri kama virahisi tu atakubalika.
Yes.
Utaona Bwana Yesu anaponya watu, anakomboa watu, afu baadaye anamwambiaje?
Ndio.
Si uliokoa wengine, jiokoe na wewe. Si uliponya wengine, jiponye na wewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Afu baada ya kuondoka unagundua kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ipo siku nitaondoka kwenye maisha yako.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Kwa sasa nitumie vizuri, ile ipo siku nitaondoka kwenye maisha yako.
Yes.
Sasa hizo siku hizo usipe zikafika.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema nimekuita au kuitika, nimekutafuta au kuonekana.
Amen.
Ninangoja wakati wa msiba wako, utaniita wala sitakuitikia.
Yes.
Utanitafuta wala utaniona.
Ndio.
Usiize nyakati zisifike kwako kwamba mtu wa Mungu ameondoka kwenye maisha yako.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lazima utambue majira na nyakati.
Ndio.
Kwa sasa tupo kwenye majira gani?
Yes.
Kama 2024 hali itakuwa mbaya, maanake kwenye kipindi kitafika unaweza ukakosa msaada wa kimwili, kwa sababu kama ndoa yako imevurugika, alafu umeambiwa uombe, alafu ukuomba, unaendaje kwa mtu wa Mungu? Unaenda kumwambiaje? Niombee. Halo.
Amen.
Uchumi wako umeharibika, alafu umeambiwa uombe, alafu ukuomba, unaendaje kwa mtu wa Mungu? Niombee. Eh? Halo?
Amen.
Ni bora sasa hivi uingie kwenye maombi.
Yes.
Narudia tena, ingia kwenye maombi sasa hivi.
Amen.
Hizi nyakati za amani, ingia kwenye maombi.
Amen. Amen.
Ili dhuruba na ghadhabu itakaposhuka, kwako zikupate.
Ndio. Yes.
Tufani itakapopita zipite juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wanao na binti zako litapewa taifa lingine. Yaani wanao na binti zako, utashangaa binti yako amekopwa, ameenda kuolewa huko, afu na mahali hujapewa. Halo.
Amen.
Watoto wako utashangaa wanaenda kutafuta maisha huko, hata hawajarudi kusalimia, umeshazeeka, nguvu zimeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi nyakati ni za kuomba sana.
Yes.
Waombaji, rudini kwenye maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa na mataifa. Yaani utafanya kazi wewe, afu atafaidi wengine.
Ndio.
Utalima wewe, watakula wengine.
Yes.
Utapanda wewe, watavuna wengine.
Yes.
Uko tayari kuomba?
Yes.
Uko tayari kuomba?
Amen.
Uko tayari kuombea ndugu zako?
Amina.
Amina.
Amen.
Onewa tu na kupondwa chini daima. Hata uwe mwenye wazimu, nimerudia tena, yaani hata uwe mwenye kuchanganyikiwa. Niwaulize swali wanautakaso.
Ndio.
Vichaa waliovua nguo na vichaa waliovaa nguo, wapi wengi?
Waliovaa nguo.
Kweli.
Yes.
Wangapi wanasema vichaa waliovaa nguo ni wengi? Ngoja nimwangalie na mtume huko. Wewe mtume umenyosha hapo. Wangapi wanasema vichaa waliovaa nguo ni wengi? Kwa hiyo vichaa wengi ndio waliovaa nguo, sio?
Yes.
Unaweza ukashangaa mtu kabisa na kujua na kupita. Ina maana unione, yaani nakuuliza, ina maana wewe unione. Amechanganyikiwa kodi ya nyumba, amechanganyikiwa ndoa imemchanganya, amechanganyikiwa afya yake haieleweki. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Nasema hivi, ingia magotini uombe.
Ndio. Yes.
Ingia magotini.
Niombe.
Mimi namshukuru Mungu, mwili wangu umekaa vizuri sasa hivi. Unajua tangu nilipoambiwa kwamba nifunge mpaka Bwana atakaposema.
Ndio.
Nikaanza kufunga mapambano waka ya kosi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Unajua unapoingia kufunga ndio unamsogelea Mungu, alafu na shetani anakusogelea wewe. Utaona Bwana wetu Yesu Kristo wakati anaingia tu kufunga, shetani huyo hapo kafika. Yaani alifunga akatarajia atakuja Mungu, alafu badala yake akaja shetani.
Ndio.
Oya, kama ukiwa ni mwana wa Mungu kweli, geuza huo moyo wewe mkate. Halo.
Amen.
Alafu baadaye shetani akamchukua akampeleka mpaka juu ya mlima. Sio Yesu akamchukua shetani, shetani akamchukua nani?
Yesu.
Wewe. Sasa kama Yesu alichukuliwa, wewe je? Wewe? Halo.
Amen.
Tunaweza mbote katika tutie nguvu.
Yes.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Yaani shetani alimchukua Yesu mpaka kwenye kinara patakatifu.
Ndio.
Sio baa. Sio kwenye makasino, patakatifu shetani akaingia.
Ndio.
Unatishika. Nashangaa kwamba wana wa Mungu wameenda kujizuisha mbele za Bwana, shetani akaenda katikati yao. Mungu anapita na wewe anatoka huko town, anatoka mjini huko kuzunguka zunguka. Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Nimemwona, kwani anakucha bure, si umemzingira kwa higo umezunguka kila mahali. Gusa vitu vyake uone kama hawezi kumkataa. Mungu akaruhusu. Haya. Ayubu akumkufuru Mungu. Gusa nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa, ngozi kwa ngozi, uone kama hawezi kukufuru. Afya yake ikaguswa. Alafu Mungu anafurahi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema wewe gusa yote hapo kwenye mikono yako, lakini roho yake usiiguse. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi Mungu anaweza akaruhusu ugonjwa akaja kwenye maisha yako kwa sababu anajua ugonjwa hauwezi kukuua.
Amen.
Wewe hutaki kumtukuza Mungu. Kwa hiyo Mungu anaruhusu na piga uchumi wako. Alafu baadaye sasa anajua uweze ukafa. Alafu baadaye sasa anaruhusu uchumi wako unainuka. Tunazingoja nyakati za kubarikiwa. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine tunawaambia Mungu, baraka zetu zipe mbawa zipate kutufikia.
Tupe nguvu ya kuzimiliki baraka zetu, tupe nguvu ya kuzikaribia baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye kipindi baraka zako zinaweza zikawa mbali, kwa Mungu anabidi akupe mbawa.
Amen.
Kama zikiwa juu unapaa nazo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Zikiwa chini unazikimbilia, na zinaweza zinakukimbilia, unakutana nazo.
Amen. Ndio. Yes.
Maana Mungu anasema utaziamuru baraka nazo zitakupata, zitakufuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naendelea kusoma hii. Kumbuka hapa ni kwa habari ya ndoa, afya, uchumi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Huo ni unabii wa mwaka 2024. Kama tusipoomba haya yote yatatupata, lakini tunatakiwa kuomba ili asitupate. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nisikia mtu mmoja akasema kwamba ghadhabu gharika itatokea Dar es Salaam.
Amen.
Mimi nilipoingia kwenye maombi nikaambiwa, halo,
Amen.
mimi niliombea Dar es Salaam.
Yes.
Kasema moto na mafuriko vitatokea Dar es Salaam.
Ndio.
Unabii wake unaosema.
Yes.
Sawa?
Amen.
Yeye anasema yeye ni nabii wa Tanzania. Nilipoingia kwenye maombi nikaambiwa hivi, wewe ukiona mabaya ndio unatakiwa kufurahia au ukiona mazuri ndio unatakiwa kufurahia? Kwa nini akiona mabaya yeye anafurahia? Anaambia watu uzeni nyumba zenu, magari yenu, mkimbie. Halo?
Amen.
Sisi tunatakiwa tuombe.
Yes.
Yona alitumwa Ninawi.
Ndio.
Kwa huyo anaweza kawa ni nabii.
Yes.
Simhukumu mtu.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Maana kinywa cha nabii ni roho ya Kristo Yesu.
Yes.
Amina.
Amen.
Kinywa cha nabii.
Ndio.
Sasa nabii, kumbuka Awini alikuwa nabii lakini alikuwa ni nabii wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaweza kawa ni nabii wa Mungu, lakini Mungu yupo.
Amen. Ndio.
Maana shetani naye ni mungu wa dunia hii.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa unaonyesha Dar es Salaam patakuwa kuna moto, mafuriko na mabaya, kwa nini usiombe? Kwa sababu ule ni mji ambao umebeba watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa nini tusiombe hayo mabaya yasiwepo?
Amen.
Eti watumishi wa Mungu.
Amen.
Watumishi wa Mungu.
Amen.
Halo. Naongea na watu.
Amina.
Kwa nini tusiombe hayo mabaya yasitokee?
Amen. Ndio.
Kwa sababu tunajua kuna Muhimbili ipo pale, watu wengi wakiugua wanapelekwa Muhimbili. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Sasa leo Muhimbili iteketee na moto kweli? Eti tuna ndugu zetu hapo Dar jamani, wateketee.
Ndio. Hapana.
Nikaambiwa mimi naweza kupindua.
Amen.
Na nimeshaanza kupindua siku tatu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeshaanza kupindua siku hizo.
Tatu.
Watanzania wengi wapo Dar.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Watanzania wengi wapo Dar.
Da.
Hata vyombo vyetu vingi tunaagiza Dar.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Twende tu na ukweli tu moyoni mwako. Wangapi wanapenda kuishi Dar? Nyosha tu mkono wako. Si unaona? Sasa kweli nawe kweli uangamie? Eh? Mimi mwenyewe naendaga Dar kule kufanya semina. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Kwani nimeshaanza kupindua.
Ndio.
Kwa sababu ninajua nini wakati kinaleta mafuriko. Ni joka la kuzimu lipi?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni joka lipi linaloleta moto, linalotema moto? Haleluya.
Amen.
Sipo sana kwenye unabii wake, lakini nimeona nikwambie hili neno kwa sababu limepita hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Sisi jukumu letu la kuomba, jukumu letu la kuomba mabaya yasitokee.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa sababu Tanzania ni nchi yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bara la Afrika ni la kwetu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Ulimwengu haijalishi ni mbaya, haijalishi ni mzuri, lakini Mungu ashamtoa Yesu.
Ndio. Yes.
Amwamini na Amwaminie ahukumiwe, asiyemwamini amekwisha hukumiwa.
Amen.
Maana yake jukumu la kutolewa ni lingine na jukumu la kumwamini ni lingine. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Mungu anawanyeshea mvua wema na wabaya, anawapa mkate wema na wabaya.
Wabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Kwa sababu sisi waombaji, mtu anaweza kukwambia, mtumishi, biashara sasa hivi imekuwa ngumu, naomba uniombee. Unaweza kumwombea, Baba, kwa jina la Yesu ninaachilia nguvu na uweza na uponyaji kwenye biashara ya mtu huyu. Kumbe mtu yule kazi yake ni kuuza majeneza. Halo?
Amen.
Kuna mtu yule kazi yake ni kuuza nini?
Majeneza.
Ni kuuza nini?
Majeneza.
Majeneza.
Ndio.
Kwa sababu majeneza anategemea na mtaa. Je, kama mtaa watu wamegoma kufa, maana biashara majeneza? Kama mtu unaishi Kikuyu, alafu kule Kisasa ndio mtu amekufa, au kule Nane Nane ndio mtu amekufa, hivi kweli mtu atatoka Nane Nane kuja kununua jeneza Kikuyu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Maana unabidi uombe kwamba watu wa kule wafanyaje?
Basi.
Ili mfanyabiashara wa majeneza afanyaje? Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Sasa najiuliza maswali, kama mabaya yakitokea, sisi Wakristo tutadaiwa damu za watu. Lazima tusimame tuombe, lazima tukatae mabaya, lazima tuyakatae.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lazima tumpinge adui. Hakuna kuleta mabaya kwenye bara la Afrika, hakuna kuleta mabalaa kwenye bara la Afrika.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kwa nini furaha yako uone watu wakifa? Wani furaha yako ukiona ndoa zikivunjika?
Hapana.
Faida ya ndoa unajua, ndoa ni Kristo. Yaani ndoa zinapozidi kuvunjika, maana yake mwili wa Kristo unavunjika vunjika. Narudia tena, ndoa zinavunjika ni mwili wa Kristo unavunjika. Ndoa ni mpango wa Mungu ambao ulianza kwenye bustani ya Edeni.
Yes.
Ndio maana Mungu anasema ndoa inaheshimiwa na watu wote. Mpaka wanandoa wenyewe watakiwa kuiheshimu ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ni neno la Mungu kwa njia ya maandishi. Wewe binafsi unapokutana na neno kwenye Biblia ukasikia sauti inakwambia omba, usipuuzie sauti, ingia kwenye maombi.
Amen. Amina.
Sasa kwa habari ya kifua kikuu imeandikwa kwenye Biblia. Kwa habari ya majipu yameandikwa kwenye Biblia. Halo? Kwa habari ya homa zimeandikwa kwenye Biblia.
Ndio.
Hadi HIV imeandikwa kwenye Biblia.
Yes.
Kama ulikuwa hujui imeandikwa humu.
Ndio.
Halo?
Amen.
Utazaa wana na binti, lakini hawatakuwa wako wewe, kwa sababu watakwenda utumwani. Miti yako yote na mazao ya nchi yako, nzige watakuwa nayo. Biblia zinatofautiana mstari wa 42 inasema nzige watakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgeni aliye kati yako atazidi na kupaa juu yako. Yaani mgeni aliye juu yako atazidi.
Ndio.
Mgeni, utaona sehemu wenyeji wanaweza kuwepo pasiendelee, wageni wakija wanafanyaje?
Panaendelea.
Manake ni laana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Najifanya unamjengea mama yako, najifanya unajengea familia yako, anakuua. Halo. Mgeni aliye kati yako atazidi na kupaa juu yako, nawe utazidi na kushuka chini. Yeye atakukopesha wala wewe hutamkopesha. Hebu tujiulize maswali. Kati ya mitaa ya Dodoma, mtaa gani unaongoza kwa kukopa? Twende tu na ukweli. Mtaa gani unaongoza kwa kukopa? Unaongoza kwa kukopa. Halo?
Amen.
Unaweza kujiuliza swali, yaani mtu unadaiwa hadi mpaka kwenye simu. Pige tafu. Halo?
Amen.
Sema nakataa hiyo roho kwa Jina la Yesu.
Nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu.
Na laana hizi zote zitakuijilia juu yako, zitakuandama na kukupata. Yaani ukijificha zina wewe, ukikimbia zina wewe, maana zitakuandama, zitakukimbiza.
Ndio.
Halo, hata uangamizwe, kwa kuwa ukusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza.
Amen.
Nazo zitakuwa juu yako kwa ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele. Kwa kuwa kumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo na kwa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Halo. Kwa kuwa kumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha.
Amen.
Kumbe Mungu anapokuokoa anataka umtumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Mungu anapokuokoa anataka umtumikie.
Yes.
Sawa?
Amen.
Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakapokupeleka Bwana. Kwa hiyo utawatumikia adui zako. Nakataa roho ya utumwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema nakataa roho ya utumwa kwa jina la Yesu.
Nakataa hiyo roho ya utumwa kwa jina la Yesu.
Watu wengi wanatumikishwa na riba. Riba nani anazijua? Ulikopesha milioni 1 ukapata lipa milioni 1 na 200,000. Ile milioni 1 ushaimaliza, ile 200,000 ndio bado inakutesa. Kila siku inazaa, kila siku inaongezeka. Halo, halo, halo.
Amen. Amen. Amen.
Sema nakataa utumwa kwa jina la Yesu.
Nakataa utumwa kwa jina la Yesu.
Bwana atakuletea mataifa juu yako kutoka mbali, kutoka nchi ya duniani. Kama Bwana atakuletea mataifa, sikiliza hiyo wadau wa bandari. Bwana atakuletea mataifa juu yako kutoka mbali. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana atakuletea mataifa juu yako.
Amen. Amen.
Limeandikwa hapo, swala la bandari limeandikwa hapo.
Ndio.
Lengo ni kukutawala.
Ndio.
Lengo ni kufanyaje?
Niko
Lengo ni kufanyaje?
mtoa.
Ashukuriwe Mungu wa Elia aliyesema swala la bandari alipo, ameshatusaidia.
Amen. Yes.
Bwana atakuletea mataifa juu yako kutoka mbali, kutoka nchi ya dunia, kama arukavyo tai, taifa usilolifahamu ulimi wake. Kwani unafahamu lugha zao? Sasa wanaongea Kiarabu, unafahamu ulimi wake, wanaongea lugha gani?
Ndio. Hapana.
Taifa lenye uso mkali ambao wasioangalia uso wa mzee. Huo ni unabii namba 8 ambao umezalisha haya yote. Amina. Kama tusipoomba kwa kumaanisha, matatizo haya matatu makubwa yatatokea: ndoa, afya na uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma andiko la mwisho, Ufunuo 22 mstari wa 14. Ufunuo 22 mstari wa 14. Heri wazifua nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na wao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la uzao wa Daudi, aliye nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Na roho ya bibi harusi na aseme njoo, naye asikiaye aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na atwae maji ya uzima bure. Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yule atakayeongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hicho. Na mtu yule atakayeondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu ya kitabu, sehemu katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na upesi.
Bwana asema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja nanyi nyote, amina. Haleluya, haleluya.
Amen.
Huo nabii umeishia hapo.
Ndio.
Basi kiufupi nitapita kwenye somo la leo. Amina.
Amen.